Disemba tarehe 31 mwaka 2024 itasalia siku ya kumbukumbu na historia katika kanisa la Mission Divine Fellowship, kwani ndiyo siku wahubiri na watumishi wa kanisa hilo walikuwa wanafuzu kama mahafala kutokea chuo cha mafunzo cha Manyatta kwa ushirikiano na chuo cha mafunzo cha Biblia cha Jubilee. Katika hafla iliyoandaliwa hii leo katika makao makuu ya kanisa hilo eneo la Manyatta, gatuzi la Vihiga. Hafla iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo askofu mkuu wa kanisa hilo Reverend Daktari Peter Mkilima Idaki, akiwemo viongozi mbalimbali wa kanisa hilo. Vile vile viongozi kutoka serikalini walihudhuria hafla hiyo, akiwemo naibu chifu wa eneo la Maragoli ya Kati Ruth Senelwa pamoja na mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Chavugami. Kabla hafla hiyo haijaanza, mahafala waliunga gwaride ya heshima, gwaride iliyotoka katika maeneo ya kanisa hilo eneo la Manyatta hadi kwenye barabara kuu ya kuelekea Kisumu Kakamega. Hapa walisimba nyimbo ambazo zilimtukuza Mwenyezi Mungu kwa kuwalinda katika safari ambao wamefika hadi hii leo kufuzu. Na mara baada ya paredi hiyo au baada ya kuunga gwaride hilo la kuelekea barabarani, mahafala hao walirudi kwenye jukwaa. Hapa hafla ilianza rasmi. Na baada ya hafla kuanza, viongozi mbalimbali wa kanisa hilo wakatoa hotuba zao pamoja na viongozi wa serikali.
Ni siku ya furaha ambayo Mungu amependa tuko hapa. Bwana asifiwe. Hii ni mara ya kwanza hii mission yetu.
Somi vetu kutura mukilasi Karunu. Bwana asifiwe. Karunu na basha.
Na furaha kwa sababu wanafunzi wetu walioanza hii safari walivumilia mpaka wamefika siku hii, ni furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Nasema wanafunzi wetu, wacha Mungu wa amani akawatie nguvu. Hii mambo ya Biblia mjifunze vizuri kabisa ili mnapohubiria watu waweze kusikia injili yenu. Bwana asifiwe sana.
Askofu mkuu wa kanisa hilo la Mission Divine Fellowship Reverend Daktari Peter Mkilima Idaki akapongeza chuo kikuu cha mafunzo ya Biblia cha Jubilee kwa kuonyesha ushirikiano na chuo kikuu cha mafunzo cha Manyatta Training College kwa kuhakikisha mafunzo ya mahubiri hao wa kanisa hilo la Mission Divine Fellowship.
Teachers, Jubilee College, we are so grateful to see you supporting our church, and we will partner with you, work with you, mtulee mpaka na sisi tupate our own college, which will also be coming to support us when we need your materials. So we are so much grateful for taking care of our pastors for the whole year, working with them, guiding them, giving them a lot of knowledge and giving them a lot of information about the Bible and about the community. We are so much happy and we appreciate your work, and we say may God bless you. Can you?
Na baada ya hapo walimu vile vile walitoa hotuba zao, wakapongeza watumishi hao Mwenyezi Mungu waliokuwa kifuzu siku hii kwa kuonyesha nidhamu ya hali ya juu, huku wakiwapa usia jinsi ya kutumia madhehebu au madhabahu yao kupitia elimu waliyopata kupitia mafunzo ambayo wana
Waweze kufundisha. That is a true trust.
Kwa upande wa wanafunzi, kupitia hotuba yao iliyosomwa na mtumishi wa Mungu Jacqueline Sabwa, walipongeza uongozi wa kanisa hilo la Mission Divine Fellowship pamoja na chuo kikuu cha mafunzo ya Biblia cha Jubilee, wakisema wamepata manufaa.
As Manyatta Bible Training Center to celebrate our first graduation. We congratulate our able principal, Reverend Lisiru Robert, our teachers, and our leaders for their tireless commitment to bring us where we are today.
Na baada ya hapo kukawa na hafla ya kuwapea vyeti ambavyo vilionyesha kufuzu kwa mahafala hao, na mara baadaye kukakuwa na kikao maalum cha kuwavika maua. Hapo ilionyesha tamati mwa hafla hiyo ambayo ilikuwa inafanyika katika makao makuu ya kanisa hilo eneo la Manyatta, kaunti ya Vihiga. Presenter Olive Kevrenge, MDF TV.